Hautaingia Nairobi, hautatoka Nairobi kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 1. Kwa hivyo kama unatoka Western umefika Eldoret, tafadhali rudi. Maana ukifika hapa kwa mpaka yetu hapo utarudishwa tu bado. So it's entry and exit. And this one is not negotiable. Tuko na hii barabara yetu ya kutoka Nairobi kuja Nakuru. Of course through Naivasha, Gilgil, watu wakielekea Western Kenya. Kuna ile ya Nairobi, Mai Mahiu kuja Nakuru na pia kuelekea upande wa Narok. Tuko na Nairobi, Suswa na barabara hapo katikati. Kuna barabara ya kutoka Kitengela, Isinya. Kwa hivyo kuna njia nyingi na tumeweka mikakati kwa haraka sasa, na askari wanaanza kuwa deployed this evening kuhakikisha kwamba those guidelines zinatekelezwa. Kwa hivyo tungependa kutuma ujumbe kwa wale watu ambao labda wanafikiri watapata nafasi ya kuanza kukimbia kwenda mashambani kwamba barabara zote zimefungwa na maofisa wetu wako under very firm instructions kwamba kukiwa na gari yoyote ambayo itatoka upande wa Nairobi kuelekea sehemu yote ya Rift Valley other than hizo areas ambazo zimekuwa designated kama kule Kitengela, Ngong, Rongai, nao ziko under Nairobi Metropolitan. Sehemu zingine zote askari wetu wako under very firm instructions ya kwamba ile gari yote ambayo inapatikana imetoka Nairobi lazima iregeshwe, irudi mahali imetoka. Na watu wakicheza, wakiinsist, tutapeleka watu wengine wa quarantine, forced quarantine. Ukifika hapa, maana umetoka area ambayo iko declared kama red zone, tutadeal na wewe kulingana na ile uzito ambayo tunabeba hii mambo ya COVID. Kwa hivyo tumeweka askari na ni multi agency team, askari wote wa vitengo vyote, askari wa Kenya Police, wa APS, wa CID na pia kuna road blocks zingine ambao kutakuwa na National Government Administrative Officers, ile ngazi ya ma ACCs ambao watakuwa wanapeana report every morning kwa command centers ni nini kimefanyika usiku. Tungependa pia kusisitiza jambo moja kwamba pia maofisa wetu wako under very firm instruction kuhakikisha kwamba yale magari ambayo yamebeba vyakula, ikuwe ni mahindi, ikuwe ni unga, ikuwe ni mchele, ikuwe ni maziwa, hiyo magari inapewa facilitation kupita, na maana watu lazima wanahitaji chakula kuingia Nairobi, kutoka Nairobi, lazima hiyo chakula ikuwe facilitated, watu wapate chakula. Jambo la tatu la mwisho ni kwamba maofisa wetu wata act very firmly but very fairly. Hakuna mtu ambaye atapiga mtu ama kumdhulumu